It happens world over. People are killed, our people are killed. We sympathize, we moved on.
Because even some of the photos that we were seeing out of the streets, I can tell you as a graphic editor that they do not belong to this country.
You can't stop the media. Somebody else will fuel that anger again. But I would appeal that we set up a select committee to deal.
Haiwezi kufika wakati ambapo tunasherekea wakati misiba inapata mwenzako. Tunataka kuomba msamaha kama viongozi iwapo tumefanya ama kutenda ama kusema lolote ambalo limepelekea wananchi wa Kenya kutuona ni kama kwamba sisi sio wamoja na nyinyi.
Politicians also are fathers, they are husbands, they have children, they have families. And if you have a problem with a politician, wait for the election and deal with him.
Let us not normalize hate against any other human being. We are slowly sliding and eroding our moral fabric.
Naam, asante sana. Tunaendelea na mazungumzo. John Wesonga, nafikiri umeweza kusikiza kauli pamoja na kauli kutoka hapa. Hisia zako ni zipi wakati unapotangamana na Wakenya? Na siwezi kusema pengine ni vijana peke yake, kuna Wakenya wengine pia katika hali ile ile, hawasemi, hawatumii mitandao, lakini wamechukizwa kiasi kwamba wakipata nafasi ya kuzungumza watasema. Ukisikiza mchango wa viongozi ni mchango wa tunataka kukemea. Kule kukemea kwao saa nyingine kunapita mipaka. Je, kule kunazidisha hali hii ya kutovumiliana ama namna gani?
Ni kweli ukiangalia katika hali ya kutovumiliana kwa sana inatokana na kutoelewana, that misunderstanding whereby mtu mwenye ametuhumiwa kwamba amefanya jambo hatujui kwamba amefanya hilo jambo sababu gani. Pia viongozi wetu hawajui kwa nini vitu fulani zinafanyika kwa sababu gani. Na hapo kuna chanzo cha hizi mambo ambayo tunasema kutoelewana, that is intolerance. Chanzo kubwa ambacho kulingana na mimi ambacho kinachangia sana this intolerance is as at now, kwa sasa ni let's say economic issues. For example, kijana kama ana pesa atatafuta jinsi ama hana kazi, atatafuta jinsi ya kutafuta kupata pesa ama kupata kazi.
Ama hana kazi.
Alafu pia wenzangu wameongelea kuhusu this too much freedom, and absolute freedom leads to anarchy. If tukiachiliwa tufanye mambo jinsi tunavyotaka, by the end of the day hakutakuwa na mwelekeo. So hiyo economic misunderstanding, economic impairment may lead to this intolerance whereby you'll want to do something enye itafanya wewe jioni upate chakula, upate kinywaji, upate hicho na kile.
No.
Alafu pia ongelea kidogo kuhusu our education system, mfumo wa elimu. Sisi ambao tulikuwa tukiwa wadogo, mfumo wa elimu wetu ulikuwa very strict. You are doing this because I'm an adult and I've said you are doing this. You don't question. Lakini kwa sasa mfumo wa elimu wetu ni kwamba ukiambiwa fanya hiki, mtoto amepewa hiyo uwezo wa kuuliza kwa nini ninafanya. So they can always ask the question, and if you don't respond according to what they feel to their level, wataendelea kufanya mambo ambayo watafanya, na by the end of the day hayo mambo ambayo watafanya haitakuwa kwa sisi tutaonelea kwamba sio vizuri, na tutafeel, tutaona kwamba whatever they are doing is not right according to us.
No.
So hiyo pia inachangia.
No.
Alafu pia kuna hiyo something to do with politics and hate speech. So mimi in terms of politics inaingilia kwamba mwanasiasa akikuja kuniambia, ataniongelesha kama kijana, ataniongelesha jinsi okay, for example, I uprise and say something against his or her opponent. It doesn't matter whether it's the truth or it's not the truth. Nitasema tu bila tafuta ukweli. So by the end of the day inachangia pia. Huyo mwingine pia atataka kujitetea and they will do almost the same. And then by the end of the day kutakuwa na hiyo intolerance, alafu if it spins out of control inaleta shida.
Sawa. Samba, wakili mwenzako Bwana Mgendi kabla uingie alikuwa amezungumzia swala la kwamba jinsi vizazi vya nyuma, kina sisi wengi ambao tumeketi hapa, ni kwamba ilikuwa lazima utii mkubwa wako, umpe heshima na kadhalika. Lakini kumbuke kwamba kwa sasa hivi nafasi ni nyingi. Kwa mfano, nyakati hizo hakukuwa na mitandao.
Hakukuwa hata na simu ambapo ungepasha ujumbe wako unavyotaka. Pengine ungetaka kusema lakini hungeweza kusema unavyotaka. Unahisi kwamba hiki chombo cha social media kinachangia sana dhana ya kwamba kwa sababu na uhuru wa kuwa na simu, na uhuru wa kumjibu kiongozi, na uhuru wa kumtukana mtu, na uhuru wa kumkejeli hata mtu ambaye ameuawa kwa mfano.
Asante sana Nimrod kwa kutualika kwa leo. Ningependa kuangalia kwamba mambo haya yametokea vipi. Ukiangalia kwa sababu gani ambayo tuko na sheria. Wakati watu walianza kuishi pamoja, walikuwa wanaishi huru na kukatokea kwamba lazima kukuwe na jinsi ya kuongoza kisheria. Na hizi sheria zilipokuja zilikuwa ziweze kutuwezesha kuishi na amani, kila mtu aweze kuishi jinsi yake. Lakini vile ambavyo tumeweza kuendelea ni kama sheria hizi tumeweza kupata mianya ya kuziangalia na kusema ndio tuko na hii sheria, lakini je, tukiangalia upande huu si kuna mwanya? Kuweza kujibu swali lako ni kwamba wakati tulipokuwa tunakuwa kule vijijini ama mahali kwingine, ni kwamba tulikuwa tumefundishwa kwamba ukiona yule ambaye ni mzee kukuliko akikuja kutoka njia ile, wewe unaingia njia tofauti. Hata kama kuenda shuleni, nakumbuka wakati wa kwenda shuleni, kama singeenda shuleni, mtu yeyote mzima angenipata barabarani, angenipea viboko, nikapelekwa wapi?
Ina maana unalelewa na jamii nzima
Shuleni. Lakini sasa tuko wakati huko mahali tunaishi, mtoto wako akifokea mwenzake katika mahali mnaishi kwenye compound, mzazi wa yule anakuja na kuita kesi kukuuliza mbona mtoto wako amefanya nini? Amefokea wangu. Sikumpiga. Unasikia kwamba unajua mtoto wangu hafai kufokewa. Unajua hiyo ni mental health. Hizi ukimfokea anakuwa frustrated. Ni trauma. Mtoto wangu sijui hadi kwa sasa mtoto wa mwenzako atakuja kwa nyumba yako na unasikia anasema unajua bibi mamia anasemanga nisikae kwa kiti, mimi nafaa kukaa chini. Yaani kumaanisha kwamba sisi kama wazazi kuna zile dhana tumeweka kwa watoto wetu ama kwa wale watu ambao tunaishi nao na kuonyesha kwamba nisikize peke yangu, usisikize mtu mwingine. Na hapo ndipo mahali shida imeanzia. Na hivi vizazi sasa zimekuja wakati wa rununu na wakati wa social media na wakati wa internet, mahali kuna hiyo vitu wanaita pseudo accounts, mahali mtu amekaa ameweza hata kukopa pesa ya kununua internet na anaingia mtandaoni na anakuambia Nimrod, Nimrod wewe ni mtu bure kabisa. Tumeweza kupata ile courage kwa sababu hauonekani. Na niweze kueleza kwamba wengine wao watu ambao unaona wako na matusi sana, ukimpata mmoja, ukimpata ana kwa ana
moja kwa moja,
Moga.
ni muoga, mtu anakaa amenyeshewa. So kwa large extent hii rununu na mtandao imeweza kupeana courage ambayo haiko.
inampa ujasiri. Naam.
Imeweza kupea watu kwamba mtu anaweza jificha, aseme lolote, asiweze kutambulika, na at the end of the day upate kwamba ameweza kukua ni kama yeye ni nini, kama yeye ni shujaa. So bado kuna shida jinsi ambavyo tumelea hiki kizazi ambacho tuko nacho, na pia kuna changamoto kwa sababu ya mtandao na rununu. Hizo ndizo changamoto mbili ambazo zimeweza kuja. Nimekueleza Nimrod kwamba watoto huko mahali wanacheza, unasikia mtoto ameuma andazi la mwingine, utaitwa kesi kwenye estate, unaambiwa wewe unajua mtoto wangu amepimiwa grams fulani za mandazi na mtoto wako ameweza kuuma yangu.
Na zamani hizo ilikuwa ikifanyika hivyo mnapigana, mtu akirudi nyumbani unaambiwa na mzazi, siku nyingine usifanye hivi. Kwa hivyo
In fact Nimrod ilikuwa bali pengine unaambia mtoto wako isikuwe ni wewe wa kupigwa kila siku. Pia wewe fanya nini?
fanya.
Pia wewe pigana. Pia mimi ningependa kuitwa kesi kwamba wewe umefanya nini? Lakini sasa kama wazazi, mtoto wa mwingine asiguze baiskeli ya mtoto wangu.
Naam. Naam.
Mtoto wangu kama mnaenda unampeleka sijui unawapeleka out pamoja, mtoto wangu hakai kiti ya nyuma. Kama unambeba hata kwenye taxi yeye anakaa mbele. Mtoto wangu ikifika lunch time yeye akuli hii chakula, anakula hii. So tumeweza kuweka ile naweza sema aje, false confidence kwa watoto wetu. Na tumeweza kuambia kwamba watoto wetu wanafaa hivi. Ndio kwa maana Nimrod, unakuja kwangu na kwambia unajua mtoto wangu ikifika lunch time lazima aone kitu fulani kwa TV ndiye akule. Asipokula hiyo chakula hawezi teremka. Sisi chakula ilikuwa inawekwa, unaambiwa kama huko shauria. Nilienda kwa huyu unaambiwa kwamba unajua mtoto wangu ikifika saa hizi lazima aone kipindi fulani kwenye TV. Watu wazima wanakaa, mnangoja mtoto afanye nini? Aone TV kwa sababu hiyo ni wakati wake.
Kwa hivyo unampa haki ambayo baadaye itakuwa vigumu kuidhibiti.
Unampea haki nyingine ambayo ukiangalia vizuri si haki umempea, ni kwamba umeweza kumtekeleza na ile jinsi ya kukua haiko.
Haiko. Haya, zuia hapo Bwana Javas. Kwa sababu tunazungumzia mtazamo wa wao na sisi, ina maana kwamba Wakenya au vijana dhidi ya viongozi haswa serikalini na katika siasa, na ni kwamba wengine watasema ni demokrasia inakuwa, lakini kama alivyosema Bwana Araba, tunazungumzia upande mmoja mitandao, lakini imefikia wakati ambapo kizazi Kilichoko sasa kinaweza kusimama hadharani palipo na mbunge, palipo na kiongozi wa kitaifa wa serikali na kumzomea anapozungumza, iwe ni Rais William Ruto na wengineo. Zamani ilikuwa si hivyo, ukiangalia wakati wa Moi, wakati wa Kibaki na kadhalika, ilikuwa kuchekeshana na kadhalika, lakini sasa hivi watu wameitia ndani ya mioyo yao kwamba lazima nionyeshe chuki yangu hadharani.
Asante Nimrod. Haitakuwa ni vyema kwamba niweze kuanza kujibu bila kushukuru kwa mwaliko, haswa katika kipindi kinachofaa, wakati unaofaa, kujadili mada inayofaa. Nikienda moja kwa moja katika kujibu swali ambalo umeuliza, naungama kuwa muda umebadilika, hata jinsi ambavyo familia zinakuza watoto imebadilika, jinsi ambavyo tunaendesha siasa zetu pia imebadilika. Ile ambaye katika lugha ambayo naweza sema kwamba ni lugha ya kielimu, nitasema kwamba sosiolojia ya kielimu na katika familia na hata katika siasa imeweza kubadilika. Mitindo inabadilika, sio Kenya peke yake, hata duniani kote. Na hii imetokana na masuala mbalimbali. Kwanza, kuna kuelimika katika karne hii ya 21, na katika elimu hiyo ambayo katika kimombo tungeita enlightenment. Kuna masuala ambayo ni ya kidunia ama globalization ambayo pia ina athari zake kubwa sana, jinsi ambavyo mataifa yanajihusisha na masuala ya kiulimwengu, jinsi ambavyo shule, vyuo vikuu vinajihusisha na masuala ya kiulimwengu mbali na masuala ya kitaifa. Tatu, pia familia, katika kitengo cha familia na hata katika jamii, watu wametaka kuonekana kwamba wameibuka toka katika yale majivu ya nyakati zilizopita. Kila mtu anataka kuonyesha kwamba yuko mbele, hata demokrasia. Ukiangalia katika kanda ya Afrika Mashariki, mataifa ambayo yanazunguka Kenya yanaona kwamba Kenya ipo mbele kidemokrasia, na kwa sababu Kenya imeweza kukumbatia vilivyo masuala ya kiulimwengu na masuala ya mwamko mpya katika demokrasia. Kumbuka kwamba haya yote haitokani tu na masuala ya kisosiolojia peke yake. Kuna masuala pia ya kisheria. Jinsi ambavyo kwa mfano sasa hivi ukienda katika shule zetu, mwanafunzi hastahili kuadhibiwa na mwalimu kupitia viboko, jinsi ambavyo sisi tuliweza kukaangwa katika kikaango cha viboko nyakati ambapo tulikuwa tunasoma. Sheria imebadilika, na hiyo sheria pia imeweza kuwa na athari zake kwa wanafunzi wakiwa katika shule za msingi. Wakikuwa hivyo bila zile adhabu kali katika shule na adhabu katika jamii, unapata kuwa atakapoenda katika shule ya msingi na chuo kikuu, mtoto kama huyo taswira yake na mtazamo wake wa dunia utakuwa ni tofauti sana na jinsi ambavyo mtazamo wangu ulivyokuwa katika nyakati kama hizo ama miaka kama hiyo. Nikipeana mtazamo wa kidemokrasia nitasema hivi kwamba pia kuna zile haki za kibinadamu ambazo zimeweza kukumbatiana ama kuwa na mwingiliano, kutengeneza ile pure ya demokrasia. Na kwa sababu ya hiyo kuna zile haki ambazo zimelindwa kwanza na katiba. Kivuli cha haki hizo ambazo zimelindwa na katiba ya Kenya zimeweza kuwapatia ari na hata hisia ya msisimko vijana na mtu yote ambaye anajihusisha katika siasa na demokrasia ya Kenya kwamba amelindwa kikamilifu. Jambo lingine ni kuwa kuna sheria ambazo kwa sababu ya ibara ya pili, ibara ndogo ya 5 na ibara ndogo ya 6 ya katiba ya Kenya imeweza kutambua kwamba kuna sheria za ulimwengu ambazo tunaita katika kimombo conventions na treaties, ambazo iwapo zimeweza kutiwa sahihi na Kenya pia zinawalinda Wakenya kwa sababu zinachukuliwa kwamba ni sheria za Kenya. Kwa hivyo ukipeana mtazamo huo, unaona kwamba darubini hiyo inapeana taswira ya kwamba kuna ujasiri ambao unajitokeza katika demokrasia yetu, ambao pia unapeana nafasi ama mwanya ambayo kakangu Samba alikuwa anazungumzia kwamba kuna ule ujasiri gushi ambao uliopo kwa sababu ya kutumia mitandao ya kijamii na simu za rununu.
Naam, asante Mundalo. Kuna mchango wote ambao umepelekea kuzuka kwa hali hii kutoka kwa wanasiasa? Na nitumie mfano, wanasiasa wana haki ya kutoa michango kanisani, na huo ni mfano tu, sijui kama utatumika vizuri hapa, lakini utanieleza kwamba kuna mtu ambaye yuko nyumbani anamtazama mwanasiasa akisema kwamba tutajipiga kifua, nitakwenda kanisani, nitatoa mchango ninavyotaka, ni milioni 5, milioni 6. Anasahau kwamba anawakilisha eneo bunge la watu ambao pengine hata kiamsha kinywa hawakupata, lakini anatoa maneno yale akijigamba.
Kwanza kuonyesha hali ya kwamba kama nyinyi hamna, sisi tuko nazo. Huo ni mchango ambao tumeuona kwa muda mrefu sana, hasa kutoka semi za viongozi. Je, hizo ni baadhi ya vitu ambavyo vimefanya wananchi wakachukizwa na wanasiasa kiwango hiki?
Asante Nimrod.
Lakini tukumbuke kwamba mtu ana haki ya kutoa vile anavyotaka.
Ndivyo Nimrod, na unajua michango katika makanisa haijaanza leo wala jana. Michango imekuwa tangu kitambo. Hata sisi tukikua hii michango ilikuwa. Na kuanga na shida moja kwa suala la michango Nimrod. Kuna suala ambalo linaonekana kule nje wakati media sasa imepeana hiyo story ya kusema kwamba kulikuwa na mchango wa kanisa na watu wanaghadhabika. Na kuna ile hisia ya pale kwa ground wakati huo mchango unatolewa.
Unafanyika. No.
Na hii inakuanga hisia mbili tofauti sana. Wale watu ambao wamefanya siasa, na najua ndugu yangu Areba hapa amejaribu kutafuta kiti, atakueleza kwamba ukienda kwa ground pale utawekwa katika situation ambayo itakaa ni kana kwamba usipotoa mchango ufike kiwango fulani, wewe hufai kuwa kiongozi. Lakini unapotoa sasa, the perception ambayo sasa inakuwa built up kwa wale watu ambao hawakuwa pale ni kwamba it's a wrong thing. Kwa hivyo sioni kana kwamba shida ambayo tuko nayo saa hii ni kwa sababu tu ya michango. Kuna ile michango ambayo ni ukweli kwamba inaghadhabisha watu. That is very true and given. Lakini chanzo cha shida ambayo tuko nayo sasa sio kwa sababu ya michango. Babu hata kati zetu tukiwa watoto pale, kulikuwa na wazazi ambao walikuwa walevi, lakini haikumaanisha watoto wao wote walikuwa walevi. Kwa hivyo mambo ambayo tunajaribu kutafuta mtu ambaye tutalaumu apart from ourselves. I think hapo ndio shida ya kwanza tunatokea. Mimi nikitafuta nikijaribu kuangalia nani ambaye anafaa kulaumiwa katika situation ambayo tuko nayo, nitalaumu watu watatu. Mtu wa kwanza nitalaumu ni mzazi na kiongozi. Babu mzazi na kiongozi amefika mahali anaogopa yule mtoto wake, kwamba kila kitu ambacho kinafanyika Nimrod wakati huu, makosa yote ambayo yanafanyika na vijana na wale ambao ni watoto wa wale wengine, tunatafuta mtu mwingine wa kulaumu ambaye haezi kuwa yule ambaye amefanya kosa hili. Ukiangalia tulianza kuwa na situation ambayo kuna shule zilichomwa sana some time back, I think about 8 years ago. Lakini wakati huo, wakati kulikuwa na hii problem ya shule kuungua, kila mtu alitaka kujua mbona mwanafunzi anachoma shule, kwa hivyo shida ni mwalimu, kwamba mwalimu hafanyi kile kitu ambacho mtoto anataka. Kwamba as a society tuliangalia na tukajaribu kulaumu mtu mwingine yoyote except the person who was actually doing it. Na tukakuwa na rampant burning of schools, but we never interrogated the problem. We looked for someone else to blame. Kwamba sisi wale watu ambao wanafaa kukuwa in charge, wale viongozi, hawataki haswa kuangalia mtoto, kuangalia kijana katika macho yake na kumwambia kwamba hapa umekosea na hapa umefanya vizuri. Na unajua Nimrod, I think pia shida ni kwamba unajua most of these parents ambao tunaongelea ni millennials. Na pia unajua millennials walikuwa na shida zao za when they were growing up. It is not necessarily that all their growth was actually good. Kuna vitu ambavyo wanataka kwamba they want to correct in their parenting. But sasa shida ni kwamba they are overcorrecting. Na inakuwa kwamba sasa they are nurturing a very different breed of children. Mtu wa pili ambaye ningependa kulaumu ni kanisa. Pale nyuma Nimrod, kanisa lilijulikana kwamba kuna msemo ambao kanisa itasema kwamba this is the direction that we should go. Lakini wakati tuko hapa sasa Nimrod, kanisa sana sana hauoni kwamba they have a firm stand. Wanafuata tu upepo, kwamba wataamka siku moja wakwambie kwamba Rais William Ruto ndiye rais mzuri kabisa ambaye nchi hii inahitaji. Lakini ukiwa na demonstration kidogo hapa town, pia wao wanabadilisha msimamo, wanasema hapana, tunaona kwamba the direction should be this way, vijana wasikizwe. They cannot be consistent kusema kwamba this is what we told you and you have to wait and see because it is actually the truth. Babu, kanisa pia limefika mahali linayumbishwa tu, limekuwa kama wanasiasa kwamba they are only going with the tone of convenience. Na hiyo ni shida kubwa. Pale nyuma kanisa ilikuwa na stands ambazo zilikuwa firm. Tulijua kwamba ukienda kanisani you can be told something by the pastor na hiyo ni kitu ambacho unaweza chukulia kwamba this is the gospel truth. Lakini tulipo sasa kanisa pia linayumbishwa tu. Umeona kwamba wakati vijana kidogo walisimamisha, walisema watu wasiongee kanisani, kanisa likubali. Kwa hivyo pia kanisa haitaki kuprovide clear direction to the young people.
Nashukuru.
Na mtu wa tatu ambaye nitataka kulaumu Nimrod ni vyombo vya habari. Babu, pia nyinyi sana sana mna fuel the animosity In the people, kwa sababu kitambo kidogo kulikuwa na vile vipindi ambavyo vilifunza watu moral issues, how to grow up, how to respect leadership. Wale watu ambao tulikuwa primary school, nakaa chini unaweza kuangalia parliamentary proceedings live. Viongozi ambao walikuwa covered pia walikuwa wanacover viongozi ambao kidogo wanaweza funza watu. Lakini sasa Nimrod, sana sana vyombo vya habari vinataka tu controversy, kwamba mtu ataongea points nzuri sana pale bunge ambazo ni points ambazo ziko about healthcare, about security, about everything, lakini hiyo haitakuwa ndio taarifa. Taarifa itakuwa yule mbunge ambaye alipigana na mwingine. Taarifa itakuwa yule mbunge ambaye aliongea kitu ambacho hakina maana haswa. Taarifa itakuwa mbunge ambaye alisema yeye ako na bwana ama hana bwana. Taarifa sana sana ambayo nyinyi vyombo vya habari mnapeana, Nimrod, pia inafanya society pia na wale watu ambao as they grow up they don't learn much, and yet tunajua vyombo vya habari is the mirror of society, so you must help build the society.
Mundalo, sawa, nakubali umetulima, lakini hata ikiwa hatutaonyesha, najua utakuwa wa kwanza kuiona kwenye mtandao wa kijamii. Kwa hivyo sio sisi pekee yetu. Haya, Mugendi, nitakuja kwako Pastor Marvin, maanake nani Mundalo amegusia pale ulipo kabisa, kanisa nafasi yake ama dini. Mugendi, tunazungumzia kizazi ambacho kama tulivyosema hapo awali kiko na ujasiri mkubwa, kinaweza kujibu maneno, kinaweza kutoa maneno ya kudhalilisha na kadhalika. Kuna mwanzo wa kitu na mwisho wa kitu. Hili jambo ambalo limeanza sasa, unaona urefu wake ni upi, muda wake ni upi? Maanake tunaelekea wakati ambapo unafikiri mwaka ujao itakuwa ni mwaka wa kuanza kampeni. Haya maneno yatakuwa yamezidishwa zaidi ama namna gani?
Naam, sijui nianze pale ambapo mwenzangu alimalizia. Na miundo msingi ya kurekebisha mambo haya ni kuelewa jinsi ambavyo mambo haya yanapaswa kuelekezwa, kwa sababu unaposema kanisa, kanisa ni utimilifu wa Mungu, Waefeso 1:28 na 29, kwa kizungu almaarufu fullness of him that filleth all in all. Kwa hivyo kanisa linapoendeleza kazi yake kama serikali, basi hawafanyi kazi yao na huwezi wapa lawama. Naona miundo msingi mwingine ni jamii. Katiba yetu inasema family is a fundamental unit of society, miundo msingi ya jamii. Kwa hivi sasa ni familia nyingi ambazo hazina baba, na baba kwa kawaida ndiye anayedhibiti watoto wanapokuwa. Kwa kawaida amri nyingi nyumbani zilitolewa na baba, na ndiye anayeweza kuzuia watoto kukiuka, kukosea ama kufanya mambo ambayo hayafai nyumbani. Kwa hivyo ningedhani kampeni kubwa ambayo tungepaswa kuanza wakati huu, sababu linajiondolea lawama kama mimi. Unapokejeli mtu, unapomtupia cheche za matusi, kwa kawaida wewe ndiye unayeumia zaidi, kwa sababu kwa kwanza haujakosa njia tofauti za kurekebisha machungu ambayo yanayokukumba. Na njia ya kwanza ni moja, unapojaribu kumkosoa anayekuzidi umri. Hata Biblia inasema mtafute anayemkaribia umri, mwende mkazungumze naye. Wajua? Kwa hivyo ni vizuri tuelewe ya kwamba kuna njia tofauti na ni njia ambazo zinazosaidia zaidi na vizuri zaidi kushinda zile ambazo tunazitumia kwa hivi sasa.
Asante. Naona karibu utatupeleka kanisani, lakini
Nimrod,
naambiwa tuende mapumzikoni kidogo. Tampa nafasi Pastor Marvin kujibu haya, alafu na niulize swali. Mtazamaji usiondoke hapo ulipo. Hebu tusikize kauli ya kutoka kaunti ya Samburu kabla ya kwenda mapumzikoni.
Mazingira ya kisiasa humu nchini yamekuwa magumu sana na yamekuwa ya hali tete, utulivu kukosekana.
Roho Mtakatifu ameshuka.
Na sababu gani ambayo inawashinikiza wananchi kukosa utulivu na serikali na viongozi wao, na hata kuwa na uhasama mkubwa ama kudhihiri uhasama mkubwa baina yao na viongozi wanaoongoza na serikali? Tunao wananchi hapa kubaini haya ni kwa nini, kipi kinachangia haya na kipi kinashinikiza haya. Mbona wananchi mnaonekana kuwa na hasira sana na viongozi wenyu na serikali?
Juu watusaidie, hakuna kitu sinaona matokeo na serikali na sisi hakuna kitu wanatusaidia. Sisi bado tu ni wale wale.
Ungetaka serikali ifanye nini kuona inaboresha hali?
Hata isaidie vijana kama hiyo Uwezo Fund, watusaidie sisi kama vijana.
Asante ndugu yangu, mbona wananchi mnaonekana kuwa na hasira sana?
Kama serikali hawasikizani na raia juu ile majukumu yenye walikuwa wameahidi wananchi